Nikipoteza njia kwa safari nimechagua, nisipokuwa na nguvu, niite, niite, niongoze kwa neema, nifunze kwa upole wako, hata nikikosea, nisaidie, nisaidie. Natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, niongoze, niongoze. Sielewi njia hii, ndo maana nakuhitaji, nakutegemea wewe, enda nami, enda nami. Nashindwa kukupa yote, hata hivyo nitaamini, kwani najua mwishowe kuna raha, kuna raha. Natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tukiwa tumesimama tu hivyo, nataka nipate nafasi ya kumshukuru Mungu pamoja na wewe, kwa sababu kuna mambo yamekuwa yakiingia kwa mawazo yangu wakati ibada tunaendelea nayo, na mara nyingi tunaweza sahau kumshukuru Mungu, lakini naomba kwamba tupate nafasi ya kumwambia Mungu ni asante kwa sababu ya mambo mengi ambayo Mungu ametufanyia. Bwana asifiwe. Wacha tuamini Mungu, tuombe. Jehova, asante siku ya leo na dhuhuri hii njema. Tunakaribia mbele zako kwa shukurani, mioyo ya shukurani kutoka ndani yetu kwa sababu ya mambo mengi ambayo hawezi kuhesabika yale umetutendea. Umetuhifadhi, umetupatia pumzi ya uhai. Tuko hapa kwa sababu umetusababisha tuwe uhai. Hakuna mambo ambayo Bwana tumekufanyia ya kutosha tuwe uhai. Wengine tunajua kwamba wamelazwa hospitalini, wengine wameondoka duniani hii, lakini sisi Bwana tuko hai bila kulipa chochote Bwana. Siku ya leo wale wapendwa wako mahali hapa, hakuna yule tumeona akiletwa na wheelchair, hakuna mambo kama yale Bwana yametufanyikia, hakuna yule amekuja hapa amebebewa ile silinda ya oxygen. Tuna sababu zote za kusema ni asante mbele zako. Umbali umetuleta Bwana, umetuhifadhi. Wengi wetu Bwana hatujakuwa hata na majambazi, hakuna mambo ambayo maovu yametupata. Siku nyingi tumekuwa nyumbani mwako na tunaondoka tunapata ya kwamba kwetu ni salama. Wengine wametembea usiku Jehova na wamefika salama. Tuna sababu za kusema ni asante. Hata Bwana tulivyo hapa na hali zetu timamu za mawazo, tunazo sababu za kusema ni asante. Umetupa chakula, umetupa mavazi, umetupa mahali pa kuishi palipotofautiana. Asante Mungu kwa sababu ya neema hiyo. Shukuri, pokea shukrani zetu kwa jina la Yesu. Hata Bwana wakati ambapo tumesahau kwamba umetutendea mengi haya, unazidisha kututendea.
Tuna sababu zote za kusema ni asante. Hata Bwana, tukiwa tumesimama mahali hapa kama kanisa, tunatambua umbali ambao umetuleta. Tunaposoma historia ya kanisa hili, kuna wakati walikomboa kwenye nyumba fulani. Bwana, siku ya leo hatujakomboa na bado unaendelea kutuinua viwango. Kuna wakati mahali hapa kulikuwa na washirika 20, lakini Bwana umetuinua viwango, hata leo umetuongezea. Na hata mjengo wetu Bwana, kuna wakati umetulemea, lakini siku ya leo unayo mabati. Twasema ni asante kwa umbali umetuleta. Asante kwa vijana ambao umetupatiana mahali hapa. Asante kwa wamama, asante kwa wazee. Tunajua kuna makanisa hayana wazee, kuna makanisa hayana vijana, kuna makanisa ambao watu ni wachache sana, makanisa mengine hakuna watoto. Sisi Bwana umetubariki na baraka hizo zote. Kama kanisa la Mashani twasema ni asante Mungu. Umetubariki na watu wenye mzigo wa kazi yako. Kila mahali wameaminiwa, wanafanya kazi yako kwa uaminifu. Asante kwa wachezaji vyombo, asante kwa uongozi wa vijana, asante kwa vipawa mbalimbali umepatiana mahali hapa, walimu wa watoto wetu. Oh, twasema ni asante. Kama si wewe Bwana tungesema namna gani? Oh, tuseme nini toshane na yale umetutendea? We give glory to your holy name, mighty Father. Ukipendezwa na furaha na baraka hizi Bwana, ufurahie ukaweza kuachilia baraka zako kwetu. Pokea sifa kwa jina la Yesu. Kanisa hili halina vita Bwana, kuna utulivu na amani. Tunajua kuna makanisa yamefungwa kwa sababu ya vita na mafarakano. Kuna makanisa ambao watu hawaelewani. Oh, sisi umetusaidia Bwana, tuna sababu zote za kusema ni asante, na tunajua hujamalizana na sisi, unaendelea kutubariki, unaendelea kutuinua viwango. Twatamani baraka zako zaidi. Siku zote wewe umekuwa mwema kwetu. Receive glory and honor, my Father. Asante mara tena twasema ni asante kwa sababu utaendelea kutenda mambo mazuri. Ni maombi yetu, tumeomba kwa imani ya kwamba umepokea shukurani zetu, na kwa sababu wewe unapenda shukurani, tunapokuwa kurudia shukurani hizi Bwana, wacha ukaachilia baraka zako kwetu. Asante Mungu kwa umbali umetuleta. Asante tunapotafakari umbali umetuleta, twaona mkono wako umekuwa pamoja na sisi. Tumekwambia this far you've been Ebenezer. And truly, Father Lord, we speak this from the deepest point of our hearts, that the far we've come has taken your hand. We acknowledge you as Ebenezer. And Father Lord, the far we will still go, we will still take your mighty hand. Pokea utukufu kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Let's appreciate God as we sit down. Kuzungumza kuhusu the fear of God. The fear of God. Na nikaribisha wote walio kwenye mitandao ambao wamekuwa wakitufuata kwenye YouTube na kwenye Facebook. Wale wanatufuatilia kwenye mitandao, Mungu awabariki. Nimesema nataka kuzungumza kuhusu the fear of God. Kwa Kiswahili jina nzuri la kusema sio kumwogopa Mungu, lakini ni kumcha Mungu. Maana tukisema kuogopa, basi inamaanisha Mungu anaweza kudhuru. God is not harmful, and so we do not fear him. Actually, neno nzuri la kutumia hata kwa lugha ya Kiingereza ni reverence, yani ile high respect ambayo tunapaswa kumpatia Mungu. Na kwa hivyo leo ninataka kuzungumzia kuhusu hiyo. Katika neno tutaangalia ni mambo gani yanaonyesha kwamba unamcha Mungu, ama for the sake of understanding nitumie tu kuogopa Mungu. Nikisema kuogopa ujue ni kucha. Na nilikuwa challenge wakati mmoja tukizungumza habari ya, ilikuwa tu discussion, na mtoto mmoja akauliza kati ya shetani na Mungu tunafaa kuogopa nani? Na ilikuwa challenge kwa sababu alisupport swali lake na kusema tunaogopa, kwa mfano tunaogopa wezi, tunaogopa wale watu wabaya, na sasa mbona kumwogopa Mungu? Lakini nikaeleza kwamba hatufai hata jina ambalo ukisoma kwenye maandiko haizungumzii kuhusu kuogopa Mungu, inazungumzia kuhusu kumcha Mungu. Kumcha kichwa cha Bwana ndio tunasema kwamba the fear of God or the reverence of God. Original versions zinazungumzia kuhusu reverence, not fear. Lakini kwa sababu ya kuifanya kuwa na wepesi tuweze kuelewa, nitatumia maneno hayo katika jina la Yesu. Ningependa tusomewe katika Proverbs chapter 9 verse 10.
Proverbs chapter 9 verse 10 and 11. Kutoka hapo tuendelee. Deacon, kama una Kiswahili ama Kiingereza, tusomewe. Kiswahili inasema?
Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu.
Amen. The English inasema NIV, that is New International Version, inasema, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge of the Holy One is understanding. For through wisdom your days will be many, and years will be added to your life." Ninataka nitakueleza, so tumeona kwamba kumcha Mungu, the fear of God, huwa when we fear God tunapata ile reward ya wisdom. Na ikiwa kuna kitu ambacho kitakusaidia kufika mahali kwingi, ni wapo utakuwa mtu wa hekima. Kuna tofauti ya knowledge na wisdom. Knowledge tunaipata kwa vitabu na kwa mikutano na kwa seminars, mambo kama yale. Maana knowledge tunapata kwa kufundishwa, but wisdom hautapata kutoka mahali pengine, lakini wisdom ni Mungu anapatiana direct. Kwa hivyo hakuna shule utaenda usome upate wisdom. Wisdom ni Mungu anapatiana. Na njia moja, Mungu hapatiani wisdom kwa kila mtu. Hapana, sio kila mtu Mungu anapatia wisdom. In fact, ukisoma katika zile karama ambazo ni za Roho Mtakatifu, kuna hata karama ya hekima. Kuna Biblia inasema kwamba wale ambao wamesaidiwa katika kuongoza kesi na kufanya maamuzi kwa hekima waweze kufanya vile kwa ajili ya kumtukuza Mungu. So wisdom comes as a reward. Namba hii tueleza kwamba kicho cha Mungu, kumcha Mungu inasababisha tunapata ile hekima na mambo mengine ambayo tutayangalia. Na kwa hivyo nirudie tena kama vile nilianzisha kusema, kwĩtigĩra Ngai kana sijui lugha nzuri ama Kikuyu kinatumia lugha gani ama neno gani, lakini kumwogopa Mungu, kumcha Mungu ni heshima ya kiwango cha juu sana ambayo unampatia Mungu. Sijui ni hapa nilisema last time nikasema kuna watu wamekuwa waliniambia huwa wanaona gari la mchungaji wanatoroka. Na sasa nikashindwa hiyo ni uoga ama ni heshima. Lakini kwangu nikafikiria sasa hiyo ni uoga, hiyo si heshima. Okay. Labda yeye sijui kwa nini, lakini na ngwĩhoka ndũrĩ ũmwe wao. I guess you're not one of them. Bwana asifiwe. Yes, kuna wengine wakiona wanatoroka kwa sababu wako na ile uoga. Hatufai kumwogopa Mungu wetu. Otherwise tukisema ni kumwogopa Mungu kwa njia hiyo, hatufai hata kuenda mbele zake kuomba. Lakini tunataka tupambanue mambo haya mawili ya kwamba kuna hofu ya Mungu ambayo ni kumcha, high respect ambayo tunampatia. That's what we are calling reverence. Wakati ambapo unamsongelea kwa kumwongelesha, kumwabudu, unaenda mbele zake, unajua kwamba si wa rika langu, hata ninapokuja si wa rika langu, si wa rika lako, si wa rika ya mwanadamu yeyote. Yaani kuna heshima nyingine iliyo juu ambayo heshima ya wanadamu. Tunapoenda mbele za marais na viongozi, hata viongozi wetu wa makanisa, hata nami ninapo labda kwa mfano ongea na mchungaji kiongozi Reverend Patrick, ninaongea naye nikiwa na heshima fulani ambayo ninampatia, maana kuna kiwango cha juu ambacho Bwana amemwekea, lakini si kumuogopa, lakini kuna ile heshima. Praise God. Kwa hivyo the fear of God ambayo tunazungumzia siku ya leo ni heshima ambayo tunapaswa kumpatia Mungu. Baadaye tutaangalia kwa kifupi unapima namna gani ama utajuaje kama unamcha Mungu, ũkũmenyete kana wĩ mwĩtigĩri Ngai. Na vile vile wakati tunamuogopa Mungu ni benefits gani tunapata. So tuingie katika zile njia ambazo zinatusaidia kujua kama wewe unamcha Mungu. Ũngĩmenya atĩa kana wewe mwĩtigĩri Ngai. Baadaye tutaangalia faida kama tatu za kumcha Mungu, na kutoka hapo tutamaliza, tutamwomba Mungu atusaidie kuwa na hofu yake na pia heshima zile kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ya kujua kama unamhofu Mungu, wakati ambapo watu hawako pa karibu na wewe, what do you do? Unafanya nini wakati hakuna mtu anakuona? Wakati uko mahali pasiri kabisa peke yako.
Yale mambo unayoyafanya wakati hakuna mtu anakuona, yale mambo unayosema wakati hakuna mtu anakuona, yale matendo ambayo unatenda wakati uko sirini kabisa, inatosha kukueleza kama wewe unamcha Mungu. Maana tunaelewa ya kwamba Mungu yuko kila mahali, jicho lake liko kila mahali. Kwenye giza jicho lake la tutazama, mahali kwenye umbali, hata chini ya bahari. Daudi anasema ya kwamba nitaenda wapi Bwana nikupotelee? Maana hata nikienda kuzimu bado nitakupata wewe uko huko. Kwa hivyo Mungu wetu yuko kila mahali, na kwa sababu hiyo, wakati ambapo unatembea, hata wakati ambapo ni usiku sana, wakati sikuoni, wakati kiongozi wa idara yako hakuoni, wakati mzee wa kanisa hakuoni, ni mambo gani unayoyafanya? Maana yanadhihirisha wazi kana kwamba kama unamhofu Mungu ama wewe haumchi Mungu. Bwana asifiwe. Na ni vizuri kuelewa kuna wapendwa ambao wanaokoka Jumapili, lakini kuanzia Monday wanafunga hiyo kitabu ya wokovu, makaguũria ibuku rĩu Saturday hwaĩ-inĩ. Hata kuna wengine wanasema, nasikia watoto wakifanya ni kama jokes, wanasema unadanganya na unajua kesho ni Sunday na sasa ni Saturday. Sasa si Saturday jioni wanajua hawafai kuanza kudanganya, lakini siku zingine kuanzia Monday hadi Friday ni kama wanafaa kudanganya. That should not be the case. Lakini tunapaswa kumhofu Mungu ama kumcha Mungu wakati wowote, watu wewe wanakuona, watu wewe hawakuoni, yale mambo ambayo hauwezi fanya mbele za watu, hata wakati uko peke yako, ni vizuri kuyazingatia kwa sababu ni ishara ya kwamba unamcha Mungu. Mwathani arogocwo. Tunapoendelea hivi, wacha neno hili likakuzungumzia, na ikawa ya kwamba sio la kukuhukumu. Mungu hatuzungumzii kwa njia ya kutuhukumu. He is not judging us, lakini anatukumbusha na kutuvutia kwake sana ili tumpende. Towards the end of the sermon we will be looking at the benefits of revering God, na tunajua kwamba itakuwa ya maana sana. So kile unafanya wakati uko peke yako sana, vijana, wakati uko kwa ile kanyumba yako peke yako, hakuna mtu mwingine anaingia pale. Whatever you do ina reflect, inatosha kukueleza kama unamcha Mungu. The kind of communication. Siku ya leo tukianza kucollect simu zenu hapa vijana, sasa tutumie vijana, nichukue simu zenu kuanzia hapa mpaka huko, na nikwambie unipatie password ya kila mahali, itatosha kuniambia kama unamcha Mungu ama haumuogopi Mungu. Kijana, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Jambo la pili, mambo yale unazungumzia watu wakati ambapo hawako, wakati pastor hayuko hapo, wakati elder hayuko, wakati kijana yule hayuko, wakati yule mama hayuko, ugaga atia ndeto cimwigie, unasema nini kumhusu? Amen. Inatosha kukwambia kama unamhofu Mungu au la. Wakati unaongelea watu, unajua kama kuna jambo ambalo linakuhusu na ninaliongelea, napaswa vile ambavyo ninasema kukuhusu, hata ukiwa nizungumze. Mwathani arogocwo. Wa mbere, ugaga atia ũhoro wa ithe wa Sam hĩndĩ ĩrĩa atarĩ hakuhĩ nawe? Mwarĩ wa ithe witũ, huwa unasema nini kuhusu yule ndugu, kuhusu hiyo dada in her absence? Wewe huwa unasema nini kumhusu? Labda unazungumza vile alivyo mbaya, vile alivyo, hata akaini kama ameokoka, hata anakujanga tu kujaza kanisa, lakini tukimaliza hapa wakati tunasema the grace, unamshake mkono kabisa. And the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Lakini mkiachana na yeye mara moja, unaanza kusema yeye ni mmoja wale watu wanajaza kanisa, hata hakai ameokoka, hata ukimwangalia tu unaona ya kwamba yeye hajaokoka. Wewe unasema nini wakati watu hawako karibu na wewe? Maana kama you do the opposite of what you do in their presence, then that tells you kuna shida katika wewe kumcha Mungu. Haleluya. Jambo la tatu, how do you treat the less privileged? Unawachukulia namna gani wale watu wasio na uwezo? How do you treat them? Andũ arĩa matarĩ na ũhoti rĩ, unawachukulia namna gani? How do you treat them?
Wakati ambapo unakutana na viwete barabarani, watu ambao hawaoni, watoto wasio na wazazi, wale ambao ni walemavu aina yoyote ile, wewe unawachukulia namna gani? Si unanisikiza? Bwana asifiwe. Ni mrathikiriria. Unawatreat namna gani? Wale ambao wako na, unajua kama labda uko mahali hapa kuna watu ambao umeajiri, wale ambao wewe umeajiri unawatreat namna gani? Kuna siku kwa neema ya Mungu nilikuwa napata nimeajiri watu wengi, labda nimechukua contract kubwa na kuwa nimeajiri watu wengi, na nilikuwa nafurahia hata ile ushuhuda ambao wanatoa kuihusu ya kwamba wanapenda wakati ni mimi nimewapatia ile kazi because I treat them well. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mwingine, kwa nini amkubaliani na hiyo maneno? Mwathani arogocwo. Ni vizuri watu wajue, ama wewe ujiulize, hata mahali ambapo mahali pako pa kazi, hata wale watoto umeaminiwa na Mungu, unawatreat namna gani? Wale ambao wako chini ya uwezo, wale ambao hawajafika mahali wewe umefika katika uwezo wowote ule, kifedha, kielimu, wale ambao wamewekwa chini yako, wewe unawatreat namna gani? Kuna mtu mmoja katika maandiko ya Biblia inasema in Luke chapter 18 from verse 1, from verse 2, inasema ya kwamba kukawa na hakimu ambaye hakumcha Mungu. He did not fear God, nor even fear what anybody said about him. Na tuna yeye hata mwenyewe Biblia inasema, I think verse 4, akasema huyu tajiri akafika mahali akasema, although I don't fear God and I don't care what people say about me, lakini kwa sababu ya vile huyu mama amenizingatia, amenisumbua, nitahakikisha ameona haki yake, sio kwa sababu ninamcha Mungu, lakini kwa sababu aache kunisumbua. So huyu mtu hakuwa anamcha Mungu. He did not fear God at any point. Na kwa hivyo ni vizuri kujiuliza, wakati ambapo kuna watu wamewekwa chini yako kidogo, how do you treat them? Amen. Unapokutana na watoto wadogo kama hawa, unajua niliona kuna mahali tulikuwa na sherehe fulani siku ya Jumapili, na nikaona mtu alifanyia watoto mambo mengi. Kama ningekuwa naweza kufika mahali nilikuwa ningemkataza. Maana pia watoto wana heshima zao. Bwana asifiwe. Lakini huwezi kuja unafinya mtoto uso, unamsukuma na kumrusha huko, unamwambia atoke mbele ya watu. Ni mwanadamu na ana heshima zake. Haleluya. Sasa wewe una treat watu aje? Hata unapopatana na watu barabarani, watoto barabarani, wale watu wako chini ya mahali wewe ulipo, how do you treat them? Ina uwezo wa kukueleza kama unamhofu Mungu, unamcha Mungu au la. Maana kama wewe una mistreat watoto, and especially wale ambao si wako, walimu mko, wale ambao tumebarikiwa hapa tuko na walimu, vile ambavyo mnachukulia watoto mahali kule shuleni na mahali pengine popote, inadhihirisha wazi kama unamcha Mungu. Mwathani arogocwo. Wale ambao mmeajiriwa in the absence of your boss, huwa unafanya nini? Yale mambo unafanya pale yanatosha kueleza kama unamhofu Mungu. Maana yale mambo ambayo hauwezi fanya labda kwa ile nyumba ama mahali pale pa kazi, na wakati ambapo your boss hayuko huwezi kuyafanya. Vile vile hata wakati ambapo hayuko, akiwa na hayuko. In fact, Biblia inasema kwamba to the servants, mnapaswa kufanya to respect and obey your masters, si kana kwamba I think inasema kwamba kana kwamba ni Mungu mnatumikia, sio kana kwamba ni wanadamu mnatumikia. Kwa hivyo wakati ambapo hawako, wewe huwa unafanya nini? Labda wengine mko hapa mmeaminiwa hata mahesabu mahali pa kazi, na kuna watu ambao yale matendo unafanya hayaonyeshi kumhofu Mungu. Ngai arotũteithia na tucokererie ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Tuweze tuendelee, tutaangalia faida kidogo za kumhofu Mungu. Lakini je, do you fear God? We unapoendelea ukihesabu mambo haya tunayo yasema, we unamhofu Mungu? Na nimekwambia kwamba this word is not judgmental. Halina element yoyote ya kutuhukumu, ni ya kutusaidia tuweze kujipima ndani yetu kama tunamhofu Mungu, maana kuna faida nyingi za wale watu ambao wanamhofu Mungu. Jambo lingine tunapoendelea kumalizia, jambo lingine ni kwamba your language, maneno yako, mazungumzo. Unajua kuna vile unaweza kuzungumza Na hata mtu aseme ucio na ndetigĩrĩte Ngai. Hata niliona kuna former governor fulani, sitasema na kaunti gani, labda ulimuona, lakini alikuwa na address Gachagua, anaongea maneno mengine mpaka hata huwezi taka kusikia akimaliza kuyasema vile anazungumza. Maneno machafu sana. Biblia inasema katika Ephesians chapter 4 verse 29, do not let any unwholesome talk come from your mouth. Usikubali neno lolote lisilo nzuri kutoka kinywani mwako. Bwana asifiwe. Of course sisi ni wanadamu, we have weaknesses. Hata saizi tangu wakati nilisimama hapa, ukianza kutafuta hitilafu katika yale mazungumzo nimezungumza, utaipata nyingi sana. Utasema pastor hakufaa kusema hivi na amesema. Elder hakufaa kusema hivi akitangaza, ama deacon ama yule mwingine na amesema. We are men full of errors and weaknesses and mistakes. Lakini isiwe ya kwamba ni mtindo wako kukitafuta mtu mwenye anajua kuongea vibaya, wewe unaweza kuwa wa kwanza. Kuna minister moja, sijui kama bado ni minister ama alipelekwa wapi, lakini anajulikana kwa kutukanana. Hata yeye siku moja alisema, siku moja akiwa kwa kanisa akasema, nimeokoka lakini sijaokoka sana, nilibakisha pale pa kutukanana, ndio watu wakisumbua rais ninawatukana. Yaani kuna watu wenye anajulikana huyo lugha yake ni watu wenye lugha chafu, maneno machafu. So we lugha yako iko namna gani? Bwana asifiwe. Unajua unafaa kuwa umemhofu Mungu ama umemcha Mungu kiasi kwamba kuna maneno mengine hayawezi kutoka kinywani mwako. Ninaangalia ndio mseme amen. Yaani kuna maneno wewe umeokoka na unamhofu Mungu, kuna maneno hata watu wengine wakiyasema wewe hayafai kutoka kinywani mwako. So yale maneno unazungumza yanatosha kukuambia kama wewe ni mcha Mungu, kama unamhofu Mungu, kama unamuogopa Mungu. Wengine hawananga hiyo, yaani ukimpata maneno mengine akiweza zungumza unashangaa, huyo ni yule tu alisimama akasema Bwana asifiwe. Na unajua Biblia inasema kwamba salty water and fresh water cannot come from the same spring. Na still yasema ya kwamba from the abundance of heart the mouth speaks. Kwa hivyo kinywa chako kinazungumza kile ambacho kimejaa moyoni. Wale watu unasikia wakitukanana, kila wanatukanana ni kile kimejaa ndani ya mioyo yao. That's what the Bible says. Lugha ile unaongea ni kile ambacho kimejaa katika mawazo yako, katika moyo wako. So wakati uko tu mahali hakuna Wakristo, wakati uko kwa wale wa mama wajiokoka, ni maundu marĩkũ waragia? Maneno gani yanatoka kinywani mwako? Wakati unaongelesha huyo mtoto, huyo mume, huyo mke, wakati unamuongelesha waragia atia rĩrĩa gũtarĩ mũndũ wothe, wakati hakuna mtu yeyote ambaye ameokoka, wakati hakuna mshirika wa kanisa yenu karibu na wewe? Bwana asifiwe. Ama wale wa kusema, unajua kuna maneno watu wanasema mpaka unaambia mtoto ndũkũndehera ngoma, hautaniletea mapepo. Na baadaye jioni unamwambia wacha tuombe kabla tujalala. Sasa wewe mwenye ulimwambia asikuletee mapepo na bado unamuelekeza wacha tuombe, ama ninakubarikisha asubuhi ukienda shule, na bado ulimwambia usiniletee mapepo. Haya maneno haya link. Amen. So wewe unaongeanga lugha gani? Vijana, hata wakati tunaongea lugha ya mtaani ni vizuri tuwe na kiasi. Praise God. Ni vizuri tuwe na kiasi. Hata tunapo sisemi ya kwamba sasa muongee lugha yetu ya wale watu ambao umri umesonga. Ni sawa, kuna lugha yenu na wakati ni huu. It's okay. Lakini hata kama ni hiyo lugha ambayo mnaizungumza, kuna maneno ambayo hayafai kutoka katika kinywa cha mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye anamhofu Mungu. Wakati mnachanganyika na vijana wengine huko, ile lugha ambayo inatumika, what language do you use? What kind of words comes from your mouth? Maana tunapaswa kuangalia sana. Hallelujah. The last point yenye nimependa kuangalia leo ni attitude yako kwa watu iko.
Namna gani? How is your attitude? Unajua kuna watu hata kama ataongea vizuri, lakini wewe unaona, yani kuna mtu tunaweza sema, unajua hata leo nikipatiana karatasi ya kura hapa, tuandike kama hapa kuna watu wabaya, utapata labda kuna watu wanaandika fulani fulani, na mpaka mwingine labda amerudiwa kama watu mara tano sita, watu wakisema wewe ni mbaya, you don't know attitude yako kwa watu. Attitude ni woyaga andũ atĩa, mũtugo waku kũrĩ andũ rĩ, yani woyaga andũ atĩa, andũ arĩa angĩ. How do you relate with people? Kwa sababu kuna watu ambao wale watu wana, kuna watu wanaitwa narcissists, ndio? Yaani watu ambao kazi anafurahia wakati uko kwa hali mbaya, anafurahia wakati labda anakutesa, anaweza fanya chochote kibaya, ndio wakati unapitia ile uchungu, yani wakati una wale watu kwa mfano kama vile nimesema, furaha yao ni wakati watu wengine wanaona uchungu. Na mtu aina ile hata ukienda kumwambia uko na shida fulani ya kusaidia, hawezi kusaidia, maana furaha yake ni wakati unapitia jambo kama hilo. Kuna wengine ambao kazi yake ni kukutesa pole pole, na wakati uko na ule uchungu ndani ya moyo wako na ndani ya katika mwili wako, hiyo ndio furaha yake. Kuna wale watu huenda kuroga watu huko hakuna hata sijui, lakini ukienda places zingine utapata. Na unapata mtu wameendea mtu labda kwa uganga ama wamefanyia uchawi. Wakati ule mtu ameanza kusumbuliwa na ule uchawi, unamweka kwenye ugonjwa, unapata alikuwa anatembea, sasa hatembei. Niliwaambia wakati tulienda Uganda, mmoja wale watu tuliombea wakaanza tena kutembea. Mmoja alikuwa amerogwa na mchawi mwenzake, hata yeye alikuwa mchawi tu, lakini akakanyaga urogi mwingine ako na nguvu kumshinda. Sasa akawa mlemavu, miguu ikaoza. Lakini tulipoenda tukamtangazia habari ya Yesu Kristo akakubali, na Mungu akamrejesha, akamuondolea hizo nguvu za uchawi na akaanza kutembea. So wakati ule alikuwa bado ako kwenye, bado ni kiwete, amekuwa mlemavu, yule mchawi mwenzake alikuwa anafurahia sana, anasema ni kidole. Kuna watu wako namna hiyo. Wakati kwanza ukisimama hapa na useme, ndugu, nataka mniombee, ninapitia hali ngumu, wakati huo ndio anafurahia. Hata anaweza, kuna watu wako hivyo. Na watu wa aina ile, hawezi niambia uko na aina moyo wa aina hiyo na useme unamhofu Mungu. Hakuna. Praise God. And unfortunately, watu kama wale hata wanaweza kupatikana katika nyumba ya Mungu. Wale ambao wanafurahia when you are undergoing pain of different kinds. Wanafurahia wakati uko katika ile aina ya uchungu. Ukija umwambia kwamba ulilala njaa, sasa kwake ni furaha. Ukija umwambie una watu kadhaa wamelazwa hospitalini, jamaa wako, anasikia hiyo ni furaha kwake. Yaani wakati unapitia uchungu, hiyo ndio jambo ambalo hawana huruma kamwe. So we attitude yako, moyo wako kwa wale watu wengine iko namna gani? Do you fear God? Praise God. Nataka nikuruhusu ndani ya moyo wako kwa dakika moja tu, kwa yale mambo ambayo tumeyataja, uchunguze moyo wako kwa ndani sana, na uanze kutafuta kama moyo wako kweli unamhofu Mungu. Do you respect God with this kind of high respect ambayo tulisema? Do you have this reverence towards God? Vile umekuwa ukizungumza, vile watu wanakujua mahali unakaa, mahali pa kazi, hata hapa kanisani tunavyokujua. Je, ndani ya moyo wako unaona namna gani? Do you fear God? Amen. Biblia inasema kwamba tumfanane na yeye. For he is holy. He desires that we be holy just as he is. Kwa hivyo tunapoendelea na neno hili, wewe chunguza moyo wako. Na mahali utaona kuna weakness yoyote, just tell God to forgive you, na aweze kukuachilia tu katika neema ya kuwa kwamba unamhofu Mungu, ya kwamba hata ukiwa kwenye giza katikati peke yako, hakuna mtu anakuona, bado unaweza kuendelea na matendo ya utakatifu, kwa sababu haufanyi ama haukai kwa matendo ya utakatifu kwa kuwa kuna watu wanakuangalia. Amen. May God help us. Na Mungu atusaidie Tukaweza kuwa na hofu. Maneno mengine tuyakatize leo, yakaweza kuwa kwamba hayawezi kutoka ndani yetu. Hata mahali pengine hatufai kwenda. Biblia inasema katika Psalms chapter 1, blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, nor sit in the seat of mockers, nor walk or stand in the ways of sinners, but his delight is in the law of the Lord. And meditate katika the law of the Lord day and night. The Bible says he is like a tree which is planted along the water, which yields its fruit in season. Day and night yeye anakaa akimeditate, na kwa hivyo Mungu anahakikisha kwamba amepata mazao ya matunda in and out of season. Huyu mtu anakuwa mwenye baraka. So if you fear God, hata kuna mahali ambapo hautawahi kufika. Kama unamhofu Mungu, kuna mahali hawezi kuna watu ambao hawezi kaa na wao. Sioni vile unaweza kuwa umeokoka unamcha Mungu na uko miongoni mwa watu ambao wanamtukana Mungu na kusema vile Mungu wanamdhihaki na kumtukana na kumlaani Mungu. You cannot be in such sitting kama unamhofu Mungu. Amen. Faida za kumcha Mungu nitawapatia kwa haraka. Ya kwanza, wakati you fear God, unapata wisdom and long life. Wisdom and long life. Proverbs 9 verse 11. Tumesoma ya kwamba the fear of the Lord is the beginning of wisdom. That's reward number one. And knowledge of Holy One is understanding. Verse 11 inasema, for through wisdom your days will be many and years will be added to your life. So kama tunataka kuishi hata maisha marefu, na sio maisha marefu tu, lakini maisha marefu yasiyo na masumbufu. Biblia inasema katika Proverbs 10:22 ya kwamba baraka za Mungu hutajirisha wala hajumuishi machozi katika zile baraka. Kwa hivyo kama atakuongeza umri, utakuwa ni umri wenye baraka. Praise God. Jambo la pili, faida ya pili, wakati you fear God, anakubariki na baraka, or you are rewarded na freedom from fear of men. Unakuwa ya kwamba hauna sasa kuwaogopa wanadamu. Unajua kama humchi Mungu, if you don't fear God, utakaa saa zote unaogopa hata watu. Unaangalia ni nani yako karibu, nisiseme hivi. Nani yako karibu, nisiingie hapa. Nani yako karibu? Yaani ulivya okay, hoa katathia. Unajua kuna swara ni hana amani hata akiwa kule msitu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamcha Mungu, hautahitaji kuangalia labda unaenda kuingia kwa nyumba fulani, unaangalia right left, unaona hakuna mtu. Na kumbe wakati watu labda kuna mtu anakuona. Naangalia, unaangalia, alafu unapoingia kumbe ulionekana. So wakati ambapo unamcha Mungu, unaondolewa the fear of men. Yaani unatembea tu na ujasiri, maana you are doing the right thing mahali popote ulipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So wakati unamhofu Mungu, hata hutakuwa ukiangalia nataka kusema neno fulani, wacha niangalie ni nani yako karibu. Ukiona hakuna mtu, sasa hiyo neno inatoka. Na ukiona mtu karibu na unasikia na unashindwa kusema kile ulikuwa unataka kusema. Do you fear God? Hallelujah. So Mungu atusaidie. Hii ni baraka. That's Proverbs chapter 16 verse 7. Inasema habari ya freedom from fear of men. Tunaondolewa ile hofu ya Mungu. Hallelujah. Wakati uko, yani unaona watu wale hawahofu Mungu wanakuwa na shida sana, kwa sababu ni lazima confirm the environment is clear ya kumruhusu kusema, kutenda ama kuingia mahali ama mambo kama yale. Lakini Mungu ni mwaminifu, atatusaidia ya kwamba tukisha develop his fear ndani ya mioyo yetu, hatutakuwa na kujichunga chunga. Ama kwa mfano, when you are doing the right thing, hauna hofu. Kwa mfano sasa vile mlikuwa mnakuja kanisani asubuhi, kuna mtu uliogopa ati hey, nitaonekana naenda kanisani? Kuna mtu uliogopa hivyo kweli? Nimekuwa nikiona mtu wetu wa media akiwaweka vile mnakuja asubuhi kanisani. Unaona vile mnakuja kwa ujasiri, wengine mnafurahia. Sijui kama nilikuwa namwambia labda kuna watu labda wafurahii wakionekana sana. Nikamwambia tutauliza kama tuendelee kuweka ama tuache.
So lakini naona vile mnakuja asubuhi mkifurahi, wengine mkipiga story, hata wengine mkipiga kwa kamera. Kwa sababu sasa hebu niambie, kama angekumulika ukiingia kwa club, ungeweza? Ungesmile kwa kamera? Huwa naona wakati mwingine watu kwa news, unasikia watu wamefikishwa kotini maana walipatikana na wizi. Unaona wanajifunika mpaka wanageuka wasionekane kamera kwa sababu walikuwa kwa jambo ambalo halistahili. So wakati ambapo wewe unafanya lolote, unajificha, unaogopa watu. Anyway, benefit hiyo ni kwamba unapomcha Mungu, I'm almost finishing, utakuwa na ile kutoogopa wanadamu. Jambo lingine, unapata favor ya Mungu. Proverbs 3 verse 4. Proverbs 3:4. Unaona kama ukiona watu wenye Mungu amewapatia favor, chunguza maisha ya huyo mtu, huyo ni mcha Mungu. Amen. Hallelujah. Wenda gwitikirika, ukitaka kibali, iwe ni kazini, kwenye kijiji, kwenye huduma, mahali popote, ukitaka kibali, favor, uwe mtu mcha Mungu, uwe a God fearing person. Unapatanga hata promotion zingine that hata uko una qualify, unapata kwamba umequalify. Unajua wote tunasema favor is unfair. Favor is not fair. Huwa inaacha mtu mwenye amequalify na documents zake zote, wewe unaenda hauna hata birth certificate na unapata umesonga mbele na umepita wale watu huko mbele. Favor is not fair. Maana sio fair kwa wale watu wengine. Mwenye ako na certificate atabaki akisema hiyo sio fair, sisi tumeachwa aje? Favor, when you are favored, interview mnaitwa saa 3, wengine wanafika saa 2, wewe unafika saa 4, lakini favor ina demand wewe ndio umefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutamani favor. Favor ni ukikaa, watu wakikaa hivi, kukichunguzwa mtu wa kuinuliwa, macho ya mwenye kuinuana analocate wewe mahali ulipo. Sio kitu kingine kinamwelekeza pale, that is favor. Favor. In fact, favor is far beyond wisdom and knowledge and understanding of every form. Mungu akikufavor, hata kama ni kabiashara, hata ukiuza mkate ime expire, watu wanakuja na wanarudia ingine. Ukiuza makaa yenye haiwaki, mtu anang'ang'ana kabla jiko iwake, akimaliza atarudi hapo hapo. Favor ikikushikia customer hivi haiachiliangi. Hata product zikae namna gani, favor is not fair. So, na njia moja ya kupata favor is through fearing God. Jambo lingine, wakati watu wanamhofu Mungu, there is peace ambayo si ya kawaida. Wakati watu wanamcha Mungu, Biblia inasema hivi, this is very interesting, kwamba katika Proverbs chapter 16 verse 6, kwamba ukimwogopa Mungu, ukimcha Mungu, atasababisha mpaka maadui zako wakuje kufanya amani na wewe. That your enemies will locate you to make peace with you because you fear God. Praise God. Yaani watu wakikukosea, wale ambao ni maadui, wamekuwa wakitamania kuisha kwako kwa haraka, wanakuja kufanya amani na wewe. Wale watu ambao ulikuwa una shida utawatafuta namna gani msameheane, they will be locating you to make peace with you in Jesus name. May that be your portion katika jina la Yesu. Watu wawatafute ili mfanye amani na wao. Na jambo la mwisho ambalo nitataja ni kwamba wakati unamhofu Mungu, faida nyingine ni good health and nourishment. Hebu tusomewe hiyo tumalize nayo katika Proverbs chapter 3 verse 7 and 8. That is good health and nourishment. Yaani afya nzuri na ile tu uheri wa afya, kuigua tu wega, yaani unasikia tu hakuna mambo yanakusumbua, uko na amani and provision of every kind. Proverbs chapter 3 verse 7 and 8.
Inasema, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana
Mcha Bwana, that is fear God.
Ukajiepushe na uovu. Verse 8, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Yes. Amen. Tumeshika hiyo point. Hallelujah. Hebu acha nisome kwa Kiingereza alafu ndiko turejelee kwa Kiswahili. Inasema hivi, Proverbs chapter 3 verse 7 and 8. That do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. Then number 8, this will bring you health to your body and nourishment to your bones. Kwa hivyo kama unaenda kuinama unasikia mifupa kekekekeke. Ama unajua kuna ile unaketi kama unajua helikopta ikaangi chini mara moja pa. Inakaa hivi tena inatafuta balance, inashuka pole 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 ndio ina land. Kama unaketi hivyo, you just need one thing. Fear God. Atafanya nourishment katika hiyo mifupa in Jesus name. Na utakuwa na afya na hata maisha marefu through fearing God. Tusimame kwa miguu yetu na ili Mungu atusaidie tukaweza kumhofu. Our God is faithful. Kuna faida zingine nyingi ambazo hatutaweza kuzitaja leo kwa sababu hata muda wetu, lakini mwambie tu Mungu unatamani kwenda kwa njia zake, unatamani kumhofu, unatamani kumpendeza. Tumeeleza kwamba atafanya afya, atasababisha maadui zetu, atafanya amani na sisi katika jina la Yesu. Yeye ni mwaminifu na utakatifu wake ni wa milele, na anatamani tukakaa katika ule utakatifu na hata kumfuatilia. Fear God and shun evil, and will cause that you will experience good health and nourishment in your bones in the name of Jesus. Kwa hivyo tuendelee tu kuomba mbele zake Mwenyezi Mungu. Just pray for yourself. Jiombee katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Tuendelee kuabudu Bwana in the name of Jesus. Yeye ni mwaminifu, anastahili kuabudiwa. Tunatamani kukaa maisha ya kumhofu huyu Mungu. Tell God to help you. Kama unataka kibali, kama unataka hekima, kuna mahali umekuwa ukishindwa kufanya decisions because of that short of wisdom. Lakini unapomhofu Mungu, anaamuru hekima katika maisha yako, anaamuru kibali kwenye maisha yako. Thank you, Lord. Help me to fear you, Jehovah Lord. May you instill this reverence, high respect, Father Lord, towards you in my heart. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Wewe ni wa kuogopwa Bwana. Wewe ni wa kuhofiwa. Wewe ni Bwana utusaidie kukucha katika jina la Yesu. Help us to fear you, to live in your fear, Father Lord, day in, day out, even when we are in total darkness, Jehovah. Help us to fear you. Thank you. We desire to be a God-fearing church. We desire to be God-fearing ministers. We desire to be God-fearing men and women. Even, Father Lord, to our youths, we pray that they be God-fearing in the name of Jesus. Whatever they do, let it reflect your fear, my Father. Whatever they utter, my Lord, their tongues, let it, Father Lord, reflect your fear in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Mahali ambapo tutajireflect kuogopa wewe, tusaidie tukaweza kuwa na ile reflection ya hofu yako ndani yetu. We give glory to your name, Jesus. May you help that, Lord, our enemies will start locating us in order to make peace with us, Jehovah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. Kama miongoni mwetu kuna mtu ambaye hajihisi vizuri, nataka niombe na wewe katika jina la Yesu. Just come forward tunapoomba, tunapomalizia ombi hili. You're not feeling good. Tunataka kuomba na wewe ili ukaweza kupata sehemu ya uponyaji wako. Kama una uchungu kwenye mwili wako, hata wakati mwingine si magonjwa ya mwili, lakini unasikia moyo wako ni mzito, aina ya ugonjwa wa rohoni.
Njoo na ili upate neema na amani ile. Jesus, you are powerful. Asante Bwana. Wonderful, merciful Savior, precious Redeemer and friend, who would have lamb who rescue the souls of men. Oh, you rescue the souls of men. Wonderful, merciful Savior, precious Redeemer and friend, who would have thought that a lamb would rescue the souls of men? Oh, you rescue the souls of men. You are a merciful Savior. Wewe umejawa na huruma siku ya leo Bwana, na mahali pana huruma zako pana uponyaji. Biblia inasema kwamba in the presence of God there is liberty, freedom of every kind. And because we are in your presence, Jehovah, we want to declare liberty and freedom of every kind to those who stand before you this afternoon. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Yes, kuna nguvu nyingi sana mahali hapa ambazo Bwana anaenda kutuhudumia kwa jina la Yesu. Those who are sick are receiving their healing. Kuna nguvu nyingi sana mahali hapa. Yes, I can feel the presence of God in a mighty way. Uponyaji unapatikana, ukombozi wa hali zote zile unapatikana siku ya leo katika jina la Yesu. Lord, we give you glory in the name of Jesus. Thank you, Jesus, for your healing. Natangaza uchungu kwa kichwa ukaondoka na macho haya yakaondokewa na uchungu in the name of Jesus. Thank you for your healing. That pain is gone. That pain is gone. That pain is gone in the name of Jesus. Asante Bwana kwa msaada wako. Wewe ni Mungu mtakatifu. Asante Bwana. Asante Bwana. Yes, that pain is gone in the name of Jesus. Hata kwenye macho natangaza ya kwamba uchungu ukaondoka na hiyo shida ikaondoka kabisa katika jina la Yesu. Wapendwa ambao wamesimama kwenye madhabahu, walio na uchungu mahali popote kwenye miili yao, kuanzia utosi wa kichwa hadi unyayo wa miguu, twatangaza uponyaji.
Purchase your tracks today.
Yesu utakatiririka ndani yako in the name of Jesus. Pokea uponyaji huo, maumivu yaondoke, unayaacha mbele zake Mungu, hautarudi nayo kule nyuma. Maumivu yakaondoka. We cancel every sickness, every disease, every illness in the name of Jesus. Asante Bwana kwa uponyaji, hata kwa sababu ya magonjwa ya rohoni unaachilia uponyaji.
Purchase your tracks today.
Jehovah, you are releasing that healing katika jina la Yesu. Pokea sifa kwa sababu umetenda, na hatuna shaka ya kwamba umetenda. Ni maombi yetu kwa imani ya kwamba umesikia na umetimiza, kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi. Amen. Amen. Wale wamekuwa mahali hapa, wabariki na aachilie uponyaji wenu. Wacha tumwombee, anasema macho, kichwa kimepoa lakini bado macho. Leta mkono wako. Father, in Jesus name, tunataka kutangazia macho haya ya kwamba chochote kinayosumbua, kama yalikuwa yanauma in connection na hiyo headache, tunatangaza hata nayo yakaweza kuondokea uchungu huu katika jina la Yesu.
Purchase your tracks today.
We declare that Father Lord, you restore our sight in totality katika jina la Yesu. Asante, tunaachilia neema ya uponyaji, macho haya yakaondokewa na uchungu. I declare she is healed in the name of Jesus. You say we shall declare a word And it shall be established. Tunatangaza ya kwamba umemponya mtoto huyu na anaondoka mahali hapa akiwa na uheri wa afya bila maumivu yoyote. In Jesus name. Yeah.
Purchase your tracks today.
Ambia watu kama umepona.
Mungu asifiwe. Nilikuwa naumwa na kichwa na macho, lakini sasa nimepoa.
Tunampatia Bwana sifa na utukufu katika jina la Yesu. Pokea sifa we Mungu we. Pokea sifa we Mungu. Pokea sifa we Mungu we. Pokea sifa we Mungu. Pokea sifa we Mungu we. Pokea sifa we Mungu. Oh, hallelujah.
Purchase your tracks today.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. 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 Amen. Hallelujah.
Purchase your tracks today.